Kama handkerchief ya kutoa tu makamasi. But with me, najitahidi kwa juhudi yote kukuhandle with a lot of respect, with a lot of care, because at the end of the day nitapeana hesabu yako wewe,
Amen.
nitapeana hesabu yako.
Hallelujah.
Urafiki wangu na wewe si kwa ajili ya pesa zako. Wengi wamekuja hapa wakiwa hawana chochote, wakishapata pesa wanaanza kukua wakubwa, wanaanza kukua wakubwa. Sasa wanakuwa warefu kabisa, wanataka kunikomani tu ya pesa. Ah, mtetezi wangu tabaki kuwa ni wewe Bwana. Oh, mlinzi wangu ni wewe, tabaki kuwa ni wewe Bwana. Yahweh Elohim. Sema amen. Sio kola inanifanya kuwa mwana wa Mungu,
Hallelujah.
ni ubatizo, kuzaliwa mara ya pili. Sio ni pesa ngapi niko nazo. Oh no, sio eti ni shahada ngapi, sio eti ni grade gani nilipata, sio eti nilifika wapi na wapi kielimu. No, it is because of him aliyenifia msalabani. He is my riches. Maana naambiwa nimepewa, nimebarikiwa na vitu vyote ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani yake, oh, ndani yake, vitu ambavyo hata macho ya wanadamu hayajaviona bado, lakini nimepewa, ziko katika hazina ndani yake Kristo, na nimebarikiwa na yeye aliye mwaminifu, ambaye si kigeugeu, ambaye si kigeugeu, ambaye si kigeugeu, ambaye si mnafiki. Utajiri, utajiri usiopimika, utajiri usiohesabika. Wakati mtu anahesabu pesa zake, ana change walking style kwa sababu ya pesa kwa mfuko. Mimi niko na yeye ambaye ni zaidi ya hizo pesa, ni zaidi ya hizo pesa, ni zaidi ya hiyo cheo, ni zaidi ya hiyo utajiri, ni zaidi ya hiyo masomo, ni zaidi ya hizo shahada zako. Sema amen. Nehemia 2:10.
Nasema hata Sanbalati Mhoroni
Sanbalati Mhoroni,
na Tobia mtumishi wake
naye huyu Sanbalati alikuwa na mtu ambaye anaitwa Tobias, alikuwa mtumishi wa Sanbalati.
Mwamoni
Huyu Tobia alikuwa Mwamoni.
waliposikia habari hizi
Waliposikia habari hizi,
ziliwahuzunisha sana,
hizi habari ziliwahuzunisha sana.
kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Hebu fikiria kwamba mtu amekuja kuwatakia heri, kuwasupport, kusimama na wana wa Israeli. Sasa these are enemies, hawa ni maadui. Walisikia kuna mtu amekuja kutakia heri Israeli, kushughulikia Israeli, kuombea Israeli, kuwekea Israeli ukuta, maadui wasiwashambulie.
Amen. Hallelujah.
Sasa mwenye anasikia huyo anaitwa nani? Anaitwa Sanballat. Na huyu Sanballat alikuwa na mtu anaitwa Tobias.
Naye Tobias alikuwa mtumishi wa Sanballat, ni kama bodyguard.
11. Basi nikafika Yerusalemu,
Basi nikafika Yerusalemu.
nikakaa huko muda wa siku 3.
Nehemia akakaa Yerusalemu muda wa siku 3.
Kisha
Imagine ameenda kuinquire, maana ameletewa habari ya kwamba ukuta wa Yerusalemu wote umebomoka. Yerusalemu imekaa mahame, kijiji kizima kiko fully destroyed. So akakuja kuona hii ni nini? Maana this guy alikuwa utumwani akifanya kazi, lakini wakati anafanya kazi anatambua kwao ni wapi. Wakati anafanya kazi anajua kwao ni wapi.
Amen.
So anapopata habari ya kwamba kwao kumekuwa destroyed, kumekaa mahame, ni kama watu walikula. Sasa aliondoka akaomba mfalme ruhusa ili aende ashughulikie watu wake, na alipopata neema kwa mfalme akaenda kushughulikia watu wake. Na alipofika pale kulikuweko na maadui wa Wayahudi ambao siku zote waliwaweka Wayahudi utumwani, walitaka Wayahudi wakae captives, wasi establish kitu chochote, waishi wakiwa watumwa.
Yes. Yes.
Sasa hawa maadui wakasikia mtu amekuja kutoka Uajemi na ni wa mbari ya Kiyahudi, amekuja kushughulikia hii jamii ya Abraham ya kwamba wanataka kujenga hii ukuta. Wakakasirika sana. So
12. Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami,
nikaondoka usiku. Huyu sasa ni Nehemia anaondoka na watu wachache pamoja na yeye.
wala sikumwambia mtu neno hili.
Unaona vile leader anafanya? Hatumi watu kwenda, anaondoka anaenda na watu. Yeye ndiye leader mwenye amekuja kulead, kurebuild hii ukuta. Sasa hajajiweka kwamba yeye ni boss, endeni mchunguze mkuje mniambie, no. Ameondoka na watu wachache, sio wote.
Yes.
Amechoose few na wanamwakaba kwenda kuobserve kuona hizi kuta ziliangushwa namna gani.
Yes.
Sasa akaenda usiku, sema usiku.
Usiku.
Kisha nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu wangu moyoni mwangu.
Angalia, yeye ili neno anajua hivi. I'm not doing my own way. What I'm doing here is God. Ni Mungu ambaye ameiweka ndani yangu.
Amen.
Listen, kuna mambo mengine si lazima mtu uambiwe fanya na kufanya, lakini God can speak to you, can whisper into your soul, into your spirit.
Yes.
Mungu ndiye aliweka ndani ya moyo wake, so hakutaka mjadala.
Yes.
Hii hatutafanya debate because I'm obeying my maker. He has commanded me.
Amen. Hallelujah. Yes.
Why should I ask your opinion? Do I need your opinion to obey God?
No.
Since He's the one who has put it in my heart, and I'm His servant, and He is my God.
Yes.
He is my creator.
Hallelujah.
I don't need your opinion.
Yes.
I don't need even your advice.
Amen.
Let me just do what God has put in my heart.
Amen. Amen.
Uliza mwenzako, Mungu ameweka nini kwa moyo wako?
Hallelujah.
Kama Mungu hajaweka kitu chochote kwa moyo wako, wewe you are good, you are good for nothing. Huyo Mungu mwenye hawezi weka anything ndani ya moyo wako, uko hapa tu, wewe unaangalia. Na mwenzako unaona nini?
Yeye alijua Mungu, sikiza vizuri, Mungu ameweka ndani ya moyo wake. Hata hajatuma mtu kumwambia. No, Mungu ameiweka ndani ya moyo. Mungu anapoweka issue ndani yako kwamba uifanye, huwa anakupea ability to. So ndio utaanza kusema na mimi nakuanga na mambo mengi, hata nyumba yenye ninaishi ni nyumba tu kidogo, natakana hata nihame kwa hiyo nyumba. Hata school fees ya watoto najua pia school fees ya watoto kwanza, hata niko na deni ya mwaka jana. Mungu hajakuambia ulipe deni ya shule ya mwaka jana. Na hizo vitu zenye unaongea zote si hatia juu. He knows. Unafikiria Mungu ni mjinga? Do you think God is a fool?
No.
Imagine Elia anaambia mama, hii unga yenye imebaki konzi moja, pika ulete tukule kwanza. Unaweza kuingia. Eh? Upike ni konzi moja. Na mama akamwambia hii nikisha kula mimi na mtoto wangu tutangojea kifo sasa, maana hatuna njia nyingine. Na anamwambia fanya hivi, fanya hivyo vile umesema, lakini niletee mimi nikule kwa wale. Na nimeokota tu kuni mbili, sina haja ya kuni nyingi. Haiwezi tengeneza chapati nyingi. Basi fanya hivi, pika na uniletee nikule kwa. Sasa mama ashaelezea huyu jamaa excuse yake kwamba nina mtoto na unga yenyewe ni hivi, na plani yangu ni kuni mbili niokote nipike tukule, tukishamaliza tungojee kifo. Na namwambia nipikie mimi. Wakati Mungu anaweka ndani ya moyo wako jambo kufanya, unaweza kosana na Mungu wewe you yourself. Abraham aliambiwa toa mwanao, mwanao pekee umpendaye, na umengoja huyu mtoto kwa miaka ngapi? Abraham aliahidiwa mtoto akiwa na 75. Sasa mtoto amezaliwa Abraham akiwa na 100. Uliza mtu umengojea muujiza wako muda gani? Licha ya kwamba Abraham alimpenda Sara sana, wakati Abraham alipoambiwa na Mungu mtoe mwanao pekee, mwenye alisema ni nani? Mwenye alionyesha ni nani? Abraham alienda kuambia Sara, ati babe, honey. Ni sasa Mungu ashasema, unajua si mimi mahani. Usisema ati mimi ndio nimeua mtoto wetu, si Mungu ndiye amesema nitoe. Alienda kujadiliana. Uliza mwenzako unajadiliana na nani? Muulize ulianguka mtihani ama ulipita? Hii kazi unafanyia Mungu hapa. Unajua inawezekana nikisema hizi vitu ukiwa unajisahihisha. Ukijua hapa nilianguka mtihani, hapa nilianguka, unajua sasa napendanga mbele wangu. Siwezi fanya kitu kama sija yako mbele. Si ni kitu hizo tunaendaga church wote na hata anapenda Mungu. Sara, Abraham aliongea na Sara. Wali discuss. Nehemia anasema Mungu alikuwa ameweka ndani ya moyo wake. Halo. Kuna kitu yote Mungu amewahi weka kwa moyo wako kufanya kwa ajili ya yeye. Kuna kitu yote Mungu ameweka ndani yako ufanye. Si hizi vitu za utoto utoto tunapenda kufanya. Kitu yenye Mungu ametia ndani mwako ufanye. Na unaifikiriaga pia unaielewa. Lakini una excuse za kupeana. For your information, hakuna siku moja utakosa excuse wakati Mungu anaweka ndani yako ufanye jambo. Na hili jambo linaweza kusimamisha baraka zako kwa miaka. Ukiomba lakini Mungu hajakwambia this is what you need. So utaenda umwagiwe mafuta huko, utaenda sijui uangushwe na teke huko, utaenda sijui umwagiwe maji huko, utaenda ununue uchomee mshumaa huko. Mungu aliweka ndani ya nani? Ya Nehemia. Uliza mtu Mungu ameweka nini ndani yako?
Ambia sikujibu is a rhetorical question. Rhetorical question, you just answer yourself. You don't need the answers. Are we together?
Yes.
You answer your, but we are asking you on behalf of God.
Yes.
In other words, we are reminding you about what God has commanded you already to do. Wengine wenu hapo uliambiwa hata 10 years ago, wengine 3 years ago, wengine 5 years ago, wengine 1 year ago, wengine 3 months ago. Mungu aliweka ndani yako kufanya jambo, lakini uko na excuse na utazidi kuwa nao. So unafikiria mwenye atakuwa na shida ni nani? Tuliona last time Waisraeli walikaa kwa kifungo miaka mingapi? 100 na walipaswa kukaa kwa miaka ngapi? Wakaongezwa ngapi? Sio Mungu aliwaongeza, ni wao wenyewe, ujeuri wao. Ambia mtu ujeuri wako utazidisha maisha yako kwa kifungo. Soma.
Wala sikumwambia mtu neno hili alilolitia Mungu moyoni mwangu.
Hakumwambia mtu Wajia hapo kwanza. Hakufanya nini? Hakufanya nini? Uliza mwenzako unaambianga nani?
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka,
Walitucheka,
wakatudharau, wakasema,
wakatudharau. Ushawahi dharauliwa? Mundu yako chaya. Mtu ashawahi kukudharau? Yaani umepaka hizo vitu zenu mnapakanga hizi nini? Sponge. Umepaka hiyo nini hapa inaitwa nini? Penzi. Penzi hapa hapa. Umepaka sponge, umepaka penzi, alafu mtu anakusalimia ni aje, unamwambia wewe si wa klasi yako. Anakuambia kwenda huko watu unanuka kwa mdomo. Ushawahi dharauliwa? These guys pamoja, imagine Mungu anaweka kitu ndani mwako na wakati unaanza kufanya what God has put in your heart, somebody anainuka somewhere to despise what you are doing.
Yes.
Hebu soma 19.
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni
Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake, naye Tobia alikuwa Mwamoni, huyo alikuwa Mhoroni, Tobia alikuwa Mwamoni, eh?
Na Geshemu Mwarabu
Na Geshemu alikuwa Mwarabu.
walitucheka wakatudharau.
Walichekelea zile vitu Nehemia anafanya na wakazidharau. Imagine wewe ukuje hapo uanze kurukaruka namna hiyo, ndio ni kucheza na unaona sasa yeye leo kurukira kwenye hasa na kuna mwingine hana any agreement ya God, labda Mungu alikuamsha kwa ugonjwa na umesikia wache nirukie Bwana.
Yes. Amen.
Lakini yule mtu mwenye alizaliwa labda alikuwa na damu nzuri ama sijui, yeye ugonjwa hata haikuwa inamkuza. Hajawahi jua kuparalyze ni nini, hajawahi jua kufua ni nini. Labda wewe nawe sasa una dance miss. Unajua kuna watu wengine wana dance ingine, kuna watu wengine wanapenda kudansi, lakini anaweza dance, ana dance miss, ana dance off. Unaona huyu mtu anakucheka na unasema ati kama ana dance off, sisi Mungu amenipea uhai, nifanye aje?
Yes. Hallelujah.
Si ni dance?
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Lakini yule anataka kukucheka kusema huyo ana dance nini. So hivyo ndivyo ilivyokuwa. These people despise, wakadharau. Soma.
Wakasema, ni nini neno hili mnalofanya?
Wakasema, Hii ni nini mnafanya hii? Aha.
Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme?
Je, Nyinyi mtaasi juu ya mfalme?
20. Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki Wala kumbukumbu katika Yerusalemu.
Kwa hiyo Ninyi hamna hamna haki Hamuna hata kumbukumbu Katika Yerusalemu.
Amen. Hallelujah.
Asante Bwana kwa maandiko haya. Wache we nguvu zako ndani mwetu kujitiisha na kutenda yale ambayo umetia ndani mwetu kutenda. Maana hata kama ulimwengu utayadharau, na hata kama wenye mamlaka watayadhihaki, na hata kama wapinga Kristo watayakanusha, tunajua kuna kusudi kubwa. Bwana, wacha tujitiishe kwako na Roho akatende mema. Tawala ibada hii, nena na kila roho mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Nitumie kama chombo Bwana, nyamazisha nguvu za kuzimu, nyamazisha nguvu za kuzimu, zikae ububu na zishindwe, zikae ububu na zishindwe, zikae ububu na zishindwe. In the mighty name of Jesus. Chukua nafasi yako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Chenye nataka ujue ni kwamba mara zote kila utakaposimama kufanyia Bwana, especially kumfanyia Bwana, hautakosa opposition. Hii uiandike chini vizuri. Kila chenye utasimama kumfanyia Bwana utakutana na opposition. Praise God. Na wazungu wanasema the man who breathes in crisis is the man who loses everything. Whenever you do what? You breathe in crisis, you will lose everything. Mara zote utakaposimama kuserve the Lord, opposition will be there. Purposely kukuoppose. Na kama unatarajia kufurahisha kila mtu na chenye unafanya, you are lying to yourself. Because opposition itakuwa hapo. By the time unataka kutoa sadaka ya uchungu ya kuna maroho za watu wa kwenu wenye walikufa kwa umaskini. Hizi maspirit utakuwa unaruka umaskini wenye walikufia ndani na una access riches.
Amen. Hallelujah.
And these spirits will never allow you to do that. Zinaweza kukuoppose na means zote until ukuwe in captivity. Praise God. Some of the things we need, maana sisi wote tumeokolewa. Nimekuwa nikiambia wote tunahitaji heroes ambao we can learn from them how they overcame. Are we together? Or else tunaweza kuwa in captivity. Tukisema tunatumikia Mungu, but we are not ready even kupanuliwa. Hatuko tayari hata kuongezeka. Hatuko tayari kupanuliwa. Hao ni wamani na maisha. Na uko hapa kazi yako ni kukula miguu ya kuku, kukula maandazi kwa barabara, kukula. And you don't think about nyumba yako yenye iko nyumbani. Wengine ulijenga kanyumba sijui mwaka gani. Hapo lukuku kuno lango ile luswahili. Kamerasi kweli kweli. Hata afadhali sufuria mtoto. Kamera sasa chenye kimebaki ni kutoboka mvua ianze kunyesha. Na wewe uko Nairobi unajijustify uko na nyumba nyumbani. Akili yako inakuwa iko sawa. Mpaka watu wa nyumbani wenyewe waanze kulalamika. Wakwambia wewe si ukuje ujenge. Watu wengine wanaona wewe hauna nyumba lakini wewe unaona. So ukianza kufanya kitu kuna opposition. Na mara yote utakapobaa kwa hiyo position, you can never serve God. Uta remain in captivity because opposition imekuovercome. Wakristo wenye opposition iliovercome walibaki hivyo, wanaonanga wengine wakiendelea, alafu kwao inakaa ni kama ndoto. Wanaonanga wengine wakibarikiwa, kwao it is like a dream. Kwani baraka zinakujanga aje?
Na sisi tunakaa hapa kanisani. Wewe kama ulikuja kukaa kanisani, wewe kaa. Wewe kaa. Listen. Hao watu waliinuka kuoppose na wakaoppose kwa dhihaka zote. Jamaa ametoka kule Uajemi kukuja kujenga ukuta, lakini hao wanamwambia hata mbweha. Unajua mbweha? Mama ni shikwe. Kwa lugha mama yako. Praise God. Ati mbweha ingekuja kusimama kwa hiyo ukuta yenye mnajenga. Mbweha. Hii vitu yote ingeanguka. So, walijaribu kila njia kuwadhihaki, kuwaterrify, kuwaonyesha what you are doing is nothing, it is useless. Lakini hao walisimama na msimamo. Maana the guy knew what I'm doing. Mungu ndiye ameiweka kwa moyo wangu. So hata kama wana oppose, wacha oppose, but I will do it for the glory of God.
Amen.
Praise the Lord. So akawaambia jibu lenye huyu jamaa aliwajibu, mimi huwa linanifurahisha sana. Aliwaambia nyinyi mtadhihaki na kuchekelea, but with us God of heaven will make us prosper. Praise the Lord. Haijalishi yenye mnasema, haijalishi vile mnadhihaki, haijalishi vile mnadharau, lakini tumesimama na msimamo na tunajua kwamba Mungu wa mbinguni, kama una Mungu wako mwingine ni sawa, lakini yule wa mbinguni ambaye ndiye aliyeweka kwa moyo wetu kutenda jambo hili atatufanikisha.
Yes. Yes. Yes.
So hii mtabaki mkidharau, mtabaki mkidhihaki, lakini Mungu wa mbinguni atafanya nini?
Yes.
Atatufanikisha.
Hallelujah.
Hawa ni watu walikuwa wanafanya mambo na hope kwa Bwana, ya kwamba kufanikiwa kwetu hata hakuko in our ability, it is in God's hand.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Unajua, ukianza ndoa yako ukiwa kweli na tumaini ya kwamba Mungu wa mbinguni atakufanikisha kwa hii ndoa. Praise the Lord. Kwa hii dunia ukianza kufanya vitu, opposition iko. Hii inatakana utangulie kujua, na ninataka ulijue vizuri kichwani. Opposition is there. Yeremia alianza kufanya kazi ya Mungu, kukatokea opposition kwake. So Yeremia anawaambia hivi, Yeremia anamwambia, naambia huyo mwenye anamoppose.
Nitasoma kwa imani kitabu cha Yeremia 20:8 inasema, maana kila ninenapo napiga kelele.
Yeremia anasema wakati anasimama kunena neno la Mungu, anaambiwa anapiga kelele. Listen. Saa yenye utasimama tu kweli unataka kuomba Mungu, hata plot mahali unakaa utakutana na opposition. Kiwa unaomba Mungu kama umesimama kweli seriously, waje kuomba ya mzaa mzaa yenye unazoea. Kama utaomba Mungu ata serious note, unapeleka maombi yako kwa Mungu. I want to tell you mahali penye unakaa, hata landlord wako mwenyewe ikatana against. Na unamlipa rent. Tenants wenzako, sio kwa sababu umechukua bibi yao, sio kwa sababu umechukua bwana yao. They can turn against you because you are doing what? You are praying. Hebu soma.
Tarudia, maana kila ninenapo napiga kelele, nalia, dhuluma na uharibifu,
Kila ninenapo napiga kelele, nalia, dhuluma na uharibifu,
kwa kuwa neno la Bwana
kwa kuwa neno la Bwana limefanya nini?
limefanywa shutumu kwangu,
Limefanywa shutumu. Neno la Bwana limefanywa shutumu, yaani
na dhihaka mchana kutwa. 9. Nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Yeremia alifika mahali akasema, sasa mimi Mungu aliniambia ako pamoja naye, eh? Watapigana na mimi, Na hawatanishika. Akaniambia amenituma kupanda, kwanza ni kubomoa, kuharibu na kung'oa, ndio kupanda na kujenga. Sasa hapa Yeremia ameshutumiwa, ameshutumiwa, ameshutumiwa mpaka akasema aje, sitanena tena mambo ya Mungu, sasa hata siyaongei tena. Narumba kukaa. Uliza jirani yako, arumba kukaa. Uliza mwenzako, ushawahi kataa kuhubiri? Yaani uliwahubiria na wakasikia vibaya wakaboeka. Na wewe ulikuwa unataka ukiwahubiria wasikie vizuri wakupee sadaka. Aramu. Wewe plani yako ilikuwa uhubiri wa kusifu. Alafu wakati ulihubiri bado baba huyu nani ni mgani? Huyu ni pale wa wapi? Praise God.
Hallelujah.
So Yeremia akaconclude kusemaje?
Nami nikasema, sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake.
Nami nikasema, sitamtaja hata sitasema tena kwa jina lake.
Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao.
Ulirao. Oh. Wako. Wako. Ufika mahali useme sitahubiri tena mambo ya Mungu tena, mtu asiniambie, usiwahi kuniambia mambo ya ushirika. Mimi chenye nimejua mambo yenye nimepitia kwa nyumba za watu nikipeleka ushirika, mimi imenitosha na sitaki uso, hata sita story ya injili mimi si hata sitawahi kuiongea. Biblia maneno ya Bwana asifiwe, mimi sana. Salimie tu habari ama sasa ama mambo.
Nami nikasema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto uwakao.
Basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto. Yeremia kisha amua hivyo, neno lenye Mungu aliweka ndani ya moyo wake alifanya ama alinene kwa watu, lile neno liligeuka likawa moto wa kuchoma huko ndani, likawa moto wa kuchoma, likawa moto wa kuchoma. Moto ishawahi kuchoma eh? Neno la Mungu lilikaa ndani ya moyo wa Yeremia ndani. Moto ukisha kuchoma unaweza baki kama umeshikilia hivi. Neno la Bwana likifungiwa ndani yako, lenye Bwana ameweka ndani yako kufanya, when you fail to do it, listen, muone vile watu wanaangamia. Let us learn from our own foolishness. Unaweza kusimama kufanya jambo hilo in a wrong place and you can never be rewarded because you are doing things out of context. Unasema unafanya chenye Mungu alikutuma kufanya, but not in the right place. Unaweza kuwa na sadaka ya kutoa ama pesa ya kutoa sadaka na uende utoe hiyo sadaka kwa Mungu. Then you justify yourself you have given to God. But you have given to goddesses of the world. So Jeremia alikuja kusema maneno ya Mungu mimi sitayasema tena na sitaongelesha mtu kwa jina lake. And that says the God of Israel. Kasema no, hiyo never kwangu, never. Sasa chenye kiligeuka neno lile kwa moyo wake lenye Mungu amemweka ndani aseme, na yeye hataki kulisema, likaanza kumchoma, likaanza kumchoma, likaanza kumchoma wapi? Ndani, likaanza kumchoma. Listen, unaweza wewe kufanya jambo baya, na ukishafanya jambo baya likae ndani yako lianze kuchoma. Hilo jambo litakuchoma mpaka litatana kwa ugonjwa kwa mwili wako. I know that magonjwa mengine kwa watu, mtu anaweza enda kufanya kitu mbaya, na hii kitu mbaya yenye amefanya anaifungia ndani, anaisiri, na hii kitu inaanza kuwaka ndani, maana inamkula na hana njia yoyote ya kuisolve, na ina burn, ina burn, ina burn, ina burn, ina burn mpaka saa zingine akienda kulala anapoteza usingizi.
Saa zingine akitafuta amani hana amani. Saa zingine akitamani, akikumbuka kilo jambo anakuta ni kama anachanganyikiwa. Yaani anaweza sasa kuongea peke yake. Saa zingine anaweza kuwa tu amekaa na watu, watu wamenyamaza, alafu anakumbuka hilo jambo, anaanza kuongea peke yake. Anashtuka wenzake kumbe anamuona. Sasa anajifanya ni kama alikuwa anaimba, lakini ako mentally disturbed with something ambayo alifanya secret. Sasa inamkula, inamkula. Are you getting that?
Yes.
So hiyo ni opposite way ama ni the other way round, lakini kwa hii ya Jeremy ni neno lenye Mungu ameweka ndani yake, alisema na yeye amelizuia, kwa sababu ati nikisema wananidhihaki, nikisema wananidhulumu, nikisema wananifanyia mizaha.
Yes.
Sasa mimi sisemi. Na Mungu ameweka ndani yake afanye nini? Ikageuka kukuwa moto. Sasa mtu anafika mahali anakunywa maji, anakunywa maji, anakunywa maji, lakini bado temperature haishuki chini. Anahitaji spiritual guidance. Mtu kama anahitaji maombi ya kufunga, aende atubu, afungue moyo wake, yale maneno yenye amefungia wapi, anaweza akapona. Already si maneno inakulanga mtu mpaka anaanza kuwa mentally disturbed. Unaelewa? Wengine wanakuanga watu wazimu kwa barabara. Juu hii kitu yenye alifanya imemzidi, akili yake haiwezi kuiweka, inamdisturb day and night, inamtorment, hana peace of mind. So asipopata spiritual guidance, then he can be fully destroyed. Hebu soma.
Inaendelea ikisema, uliofungwa ndani ya mifupa yangu,
Imekuwa kama moto uliofungwa ndani ya mfupa.
nami nimechoka kwa kustahimili.
Na nimechoka yaani anajaribu kuzuia. So hili neno la Mungu ndani ya Yeremia lilimlemea mpaka sasa akawa hawezi nishikilia. Na yeye mwenyewe alikuwa ameapa, amesema hataongea tena kwa jina la nani. Ilibidi aongee. Sasa Mungu aliongea hata akapigwa, ndio unaona wakati alikuwa anapelekwa polisi, si polisi lakini alikuwa anawekwa kizuizini, sivyo? Anafungwa tu, lakini anaona ni afadhali. Yaani afadhali nifungwe nikae ndani, lakini niko na peace of mind, neno nimeachilia.
Hallelujah.
Kuliko nimekaa kwa nyumba na silali, nahangaika, nateseka.
Yes. Yes.
Mateso ya kuteseka ukiwa kwa nyumba ni kubwa kuliko hata ya kuteseka ukiwa kwa jela. Maana Suna Paulo na Sila kwa gerezani wanaimba.
Yes.
Wana raha. Wana celebrate.
Yes.
Praise God.
Hallelujah.
So Jeremiah aligundua hata afadhali aongee apigwe.
Yes.
Afadhali kuongea udharauliwe kuliko kulishikilia ndio uheshimiwe.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
Sasa watu walioshikilia neno la Bwana hata kwa kampuni zenye wanafanya ndani, Mungu amewapea upendo kuingia kwa hata kama ni siku mbili, na wamekataa kushare na wenzao wenye wako kule neno la Mungu, kwa sababu wanaenda kule wakijinikinemu majina mbalimbali. Sasa ukawaongea neno la Mungu, ndio unaonanga mtu anaondolewa kwa hiyo kampuni, maana Mungu anataka umwakilishe kwa hiyo kampuni. Kabla hujafanya mkutano wao, waambie ngojeni tuombe. Kabla mjaanza kazi, waambie wenzako ngojeni tuombe. Wakingoja unaweka worship kama ile yenye Mary na ameweka hapo. Hili neno likienda, unakuwa na peace, unakuwa na joy.
Yes. Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Lakini kama umelizuia, unakaanga na mwenzako na unajizuia, utakange juu umeokoka. Na sasa mkikaa naye anaanza kuleta tu story za kina Ohangla, kina Lupita Nyong'o, wakina Beyonce, yanaleta. Wewe unakwanga ulikufa kitambo, utashikwa na ugonjwa wenye hata hujui ni gani. Yeremia alishindwa kustahimili na akalearn lesson ya kwamba hili neno ni vizuri uliongee na afya inapatikana. Afya inapatikana kwa wewe na kwa wale wenye wanaambia pia. Praise the Lord.
Hallelujah.
Twende verse 11.
Verse 11 inasema, lakini Bwana yu pamoja nami,
Bwana yu pamoja nami.
mfano wa shujaa mwenye Kutisha.
Mfano wa shujaa mwenye kutisha.
Kwa hiyo hao wanaonionea
Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda,
watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili.
watatahayarika sana, kwa sababu
Wataona aibu ya milele, Ya milele, Milele.
wataona aibu ya nini? Aibu ya miaka mingapi? Ya mwaka mmoja, ya mwaka 2, ya miezi 6.
Hapana.
Yeremia anasema wanaonipinga, wanaonioppose, wenye wako against mimi kunena neno hili, wataona aibu ya milele. Hii inamaanisha hata kwa ule ulimwengu mwingine ujao wataaibika. Praise the Lord.
Hallelujah.
So God of heaven, Mungu wa mbinguni atakufanikisha wakati utasimama kufanya kile Bwana ameweka ndani yako. Wakati utasimama kunena kwa ujasiri kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Mungu akijua huwezi kuelekeza uzao wako wewe kumtii Mungu, hatafanya kazi na wewe. Kitu cha kwanza, anza na uzao wako. Maana hakuna vile utatuambia unajali watoto wa fulani and you are unmindful about watoto wako. Salimia mwenzako, simama. Mwambie chenye Mungu ameweka ndani yako kwamba umfanyie, mfanyie, mfanyie, na atakubariki. Wanaoshindana nawe, wanaokupinga, wataona aibu ya milele, wataona aibu ya milele. Walio kinyume cha wewe kutumikia Bwana, walio kinyume cha wewe kumtolea Bwana, wataona aibu, aibu ya milele, aibu ya milele.